Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 3 kutoka barabara kuu iendayo nchini Zambia. Ni shule yenye mandhari nzuri na mazingira bora ya kujisomea na kujifunzia, inayotoa malezi katika maadili ya Kikristo. Ni shule ya kidato cha kwanza hadi cha nne yenye mchepuo wa sayansi na biashara. Ina nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili, cha tatu na cha nne. Kwa usajili wa masomo ya kidato cha kwanza kwa mwaka 2022 na masomo ya preform 1, usajili wake utakuwa Oktoba 22 mwaka 2021 na masomo yataanza Oktoba 11 mwaka 2021. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Secondary School, Mama Nuru, mtaa wa Mbembela, Mbalizi, Friendship Stationery Kabwe, duka la Lightness Ndelwa Mwanjelwa, Radio Abud Morogoro na KKKT Mwenge jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba 0767 1188 22 au 0768 33 16 85 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com.
Kwa nini mwenge tangu uhuru uanze haujawahi kufika Ikukwa? Na sasa ijapokuwa ndugu yangu amesema kuhusiana na upande wa rais, na nikijua kwamba rais ana msafara mkubwa sana, sasa tuletee hata mwenge ndani ya kusafisha ili kusudi wananchi wa Ikukwa waone hata mwenge, na vijana waliopo hapa mwenge wanauona kwenye video. Je,
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba kwamba ni kweli tuna miradi mengi sana hapa, lakini mimi ningekuomba kwamba hii miradi tunaomba unapofika ofisini kwako, unapokuja ugeni wa rais, waziri mkuu, makamu wa rais, umlete basi kwenye kituo cha afya, weka hata jiwe la msingi kabla hakijaanza, au la wakati wa ufunguzi tuletee rais huku Ikukwa bwana, angalau na wewe ujenge historia kwamba ulikuwepo hapa Ikukwa, hapa Mbeya vijijini, ulimleta rais Ikukwa, kwa sababu toka uhuru hatujawahi kupata rais akaja Ikukwa, wala waziri mkuu wala makamu wa rais. Na wewe kwa kuwa leo umekuja kuchukua kero yetu, hiyo nayo ni kero.
Leo kilio changu ninacholilia sana, kwanza nimekosea, nisamehe. Nashukuru meza iliyoko mbele na kuona huyo mjumbe ambaye anasema mkuu wa wilaya, ninakushukuru sana, umefika Ikukwa na umetembea, umeona Ikukwa. Maana ilifikiri utembee kwa miguu uione hali ya Ikukwa ilivyo, kilio cha Ikukwa kilivyo. Na sasa nasema hivi, mbolea imeshapanda, tunayo mahindi ndani yamejaa, vihenge vimejaa. Kwa kuuza hakupo, wanunuzi nao hawapo wanaonunua. Hii tunayo bei yenyewe, wanasema mahindi, mtu anachukua debe kubwa, anasema yawe mahindi ninanunua kwa shilingi 4,000. Je, 4,000 hiyo itanunua mbolea?
Kwa hiyo mimi nina imani nilibebe, maanake mwenge iko kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Tumeelewana vizuri eh? Nalibeba, tuendelee kusimamia miradi yetu vizuri, kuitekeleza vizuri, miradi iwe mikubwa inayoendana na thamani. Sawa eh? Najua tuna ujenzi wa kituo chetu cha afya ambayo tunatarajia kwa ukubwa wake ni bora ingekuwa hospitali, lakini niseme tu hilo tunalichukua. Maana yake hili linakusanya na yale majibu ya yule aliyezungumza kuhusu kumleta Mheshimiwa Rais ama makamu wa rais ama waziri mkuu aje kuweka jiwe la msingi kwenye jengo letu la kituo cha afya. Sawa sawa eh? Haya yote tunayachukua ni maoni na tutaendelea kuyafanyia kazi.
Sasa hivi hebu tuombeeni kwa Mwenyezi Mungu tupate hiyo bilioni 1. Ikitengenezwa hiyo barabara kwa bilioni 1, haijawahi kutokea katika barabara za Mbeya vijijini, na kuna wengine walikuwa madiwani hata huko nyuma. Zaidi zaidi tulikuwa tunapata elfu milioni 20, milioni ngapi. Sasa hivi mtapata bilioni 1 na milioni mia ngapi injinia?
300.
Na milioni 300. Sio cha mtoto. Nendeni kwenye makanisa katuombeeni ili hizo barabara zikija, na hiyo ni za upendeleo kwa barabara 5 tu wilaya nzima, na Ikukwa mpo.
Na huku tunaendelea na kutoboa barabara ya kwenda kwa ndugu zetu wa Ihango, ambayo sasa hivi hapo kidogo tu hapo wanapohangaika hayo magari hayo karibu ni milioni 300, daraja karibu milioni 200, nalo karibu bilioni zimekwenda, na zitahitajika pesa chungu nzima ili na barabara hiyo itobolewe. Kwa hiyo ndio sababu tunasema muombeeni Mheshimiwa Rais aweze kuwa na maisha marefu, na mkono wake kila akiingiza kwenye pesa na Ikukwa aweze kuiona. Na profesa, wewe ni mganga wa kienyeji
Sana.
naomba utusaidie hata hizo hela ziwe zinakuja zote huku zijenge hizo barabara.
Ndio maana zinakuja. Ndio maana zinakuja.
Ikukwa oye!
Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa,